Karibu Ayo TV na sisi tunaripoti kutokea hapa uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere Airport. Unamshuhudia ni Miss Tanzania, Miss World Tanzania Halima Kopwe ambaye amewasili rasmi alipokuwa akiwakilisha Tanzania kwenye mashindano makubwa ya Miss World. Karibu kwa ajili ya kupata update mbalimbali na anapokelewa na viongozi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Maua ni mengi, tasikia kutoka machache.
Hongera sana. Hongera sana kwa ushindi. Rais wa Shirikisho Sanaa za Ufundi na hapa Rais wa Shirikisho Sanaa za Maonyesho. Tunakupa hongera sana. Karibu sana nyumbani.
Hongera sana kwa ushindi, mkurugenzi wa maendeleo Baraza la Sanaa la Taifa, tunakupongeza sana, karibu sana Tanzania.
Hongera sana Halima, tumefurahi umemwakilisha nchi vizuri. Hongera sana, karibu sana Tanzania. Kazi nzuri sana.
Sawa, kwako Halima, hongera.
Asante sana.
Umerejea.
Ndio.
Historia nyingine imeandikwa baada ya muda mrefu kukuona unaingia nafasi ya 40, si ndio eh? Kwenye hiyo una lipi la kuzungumza?
Mimi napenda tu kuwashukuru Watanzania kwa kunipa moyo. Tangu nimekuwa Miss Tanzania nilitokea kukubalika na Watanzania wengi na wamenisupport kwenye safari yangu yote. Nimekaa karibia miaka miwili kabla ya kwenda Miss World, lakini hawajanichoka, wakanisupport mpaka siku ninayoondoka. Nilikuja na Watanzania wakanisupport mpaka ninavyotoka hapa, mpaka nimefika kwa wanipigia kura. Nilianzisha campaigns nikiwa kule na walinisupport kwenye hizo campaigns kama mlivyoona. Ile mimi ilikuwa inanipa moyo, kwa hiyo nikajitahidi sana at least nisiwaangushe Watanzania. Yes.
Wakati unaondoka uliweka nia ukasema utajitahidi hata kama sio kwa ushindi, lakini Tanzania iwe juu. Kwenye yapi na yapi ambayo umeyafanya ukiwa kule na kuhakikisha kwamba bendera imepepea licha ya kuto kushinda tu?
Mimi nahisi nilichofocus nacho sana ni beauty with a purpose. Kama tunavyojua Miss World ni shindano la urembo ambalo linaangalia ndani zaidi, sio uzuri wa nje. Kwa hiyo mimi nikajitahidi sana kwenye social projects kama mlikuwa mnaijua Damu Yangu Kizazi Changu, na project yangu ikaweza kuingia top 10 kwenye project 112 duniani. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda kusema nahisi nilivyo invest kwenye project imelipa na nimeirudisha Tanzania kwenye majina yanayotajwa kwenye zile nafasi za top something.
Okay, kwenye hizo top something kuna nafasi nyingine nasikia kuna mashindano mengine madogo madogo yameendelea mle. Ni yapi na yapi na ulishika nafasi ipi na ipi?
Well, kama ndio hiyo nilotoka kuisema, project yangu iko kwenye top 10 ya project bora duniani na hiyo ndio niloweza kupata.
Connection nyingine na wenzako warembo ambao wametoka mataifa tofauti tofauti.
Mtaona kuna vitu vinakuja. Yaani sio kama nimetoka Miss World ndo mwisho wangu. Kuna vitu vingine vizito vinakuja.
Challenge yote ambayo ulikutana nao unatamani kuambia warembo wengine ambao watakuja kupata nafasi ya kushiriki huko?
Napenda kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Sio challenge, lakini kwa vitu nilivyoviona kule Miss World hatushindwi. Mimi nilichokiona nitazidi kuwafundisha warembo wanaofuata, na wakinisikiliza vizuri basi tutatoka top 40, tutaenda 12, tutaenda 8, hata kushinda taji pia.
Okay. Anything you have?
Thank you so much Watanzania wenzangu, asanteni sana sana sana, mmenipa sana moyo. Kila nilipokuwa nikiingia Instagram nikikuta vibendera vya Tanzania kwenye page ya Miss World nilikuwa nafarijika sana. Asanteni sana sana sana.
Ni kama miaka 19 imepita, pengine ina maana gani sasa kwa Tanzania kuingia tena top 40?
Tutaingia zaidi ya top 40, hilo naamini. Kwa sababu nilichokiona Miss World, kila kitu kinawezekana. Sio kwamba sisi tunashindwa. Tunaweza. Kama tumeweza kuingia top 10 ya project, next time tutaingia talent na top model na kila kitu na tutashinda Miss World inshallah.
Asante sana. Hongera.
Asante.